Afya Online TV.
Moja kati ya magonjwa ambayo yamejitokeza, magonjwa ya upumuaji ambayo yanaathiri sana vijana katika jamii na pia magonjwa ya mapafu ndo ambayo yamejitokeza katika warsha hii ambayo tunaifanya ya utengenezaji wa Annual Health Bulletin ya Wizara ya Afya. Hii changamoto inasababishwa na sehemu tofauti. Moja kati ya sehemu ambazo zinajitokeza ni vijana kuweza kushiriki katika matumizi ya tumbaku na kuweza kuenda katika sehemu za starehe na kuweza kutumia kama shisha. Kwa hiyo ile inapelekea kuleta athari katika mapafu na kumalizia katika sehemu ya upumuaji. Kuto kufanya vitu ambavyo havina faida na wao. Endapo utafanya vitu ambavyo havina faida na wewe, kinachopelekea ni kuweza kuleta athari ambayo majuto yake ni makubwa na kupelekea gharama. Kama Wizara ya Afya inatusaidia pamoja na kushirikiana na watu wa health promotion kuweza kupeleka taarifa katika jamii kwamba matumizi ambayo yanaleta athari kubwa katika afya zetu si vyema kuyatumia ama kuyafanya, na kuweza kujiepusha na vishawishi ambavyo havileti faida katika jamii.
Takwimu kiujumla wake, maradhi ya katika haya maradhi yasiyoambukiza, pressure ni maradhi ambayo yapo juu ukilinganisha na maradhi mengine. Kwa kila ukicha pressure inaongezeka kwa hali hiyo. Kwa hiyo baadaye katika mifumo ukuja kuiangalia zaidi katika maradhi mengine, kwa mfano katika issue ya saratani, kuna saratani sisi Zanzibar ambazo zinatusumbua sana ni saratani za uzazi ambazo kuna saratani aina tatu. Kuna saratani ya mlango wa kizazi, kuna saratani ya tezi dume, kuna saratani ya matiti. Lakini kwa mujibu wa hii tunavyoiangalia, saratani ya mlango wa kizazi bado inaonekana inaendelea kuwa juu ikifuatiwa na saratani ya matiti. Vichocheo vingi ambavyo vinasababisha maradhi haya ndivyo ambavyo vinapendwa na jamii. Moja ni matumizi ya tumbako. Zanzibar tunatumia tumbaku. Unaweza kujiuliza, tunatumia vipi wakati hatulimi, hatuna viwanda? Lakini ukisema tumbaku kiujumla wake na bidhaa zake, maana yake hapo naizungumzia shisha, vaping, ambapo sasa hivi ukienda katika sehemu nyingi za starehe, yani kutumia shisha inaonekana ni kitu cha kawaida. Lakini kingine, mifumo yetu ya ulaji. Hichi ndio ambacho kitu kinachotuumiza. Wewe mwenyewe shahidi wa Mungu sasa hivi. Zanzibar kila biashara ambayo tuifanya haiwezi kufanikiwa, lakini mfanya biashara ya chakula inafanikiwa. Zanzibar tumezungukwa sasa hivi na hizi meat point, yani visinia hivyo, utakuta mtu ni ratiba yake ya kila siku anakimbilia katika maeneo hayo, chakula chake ni kikubwa, yeye ni biriani, pilau. Manake hapa ni utumiaji wa mafuta kwa wingi, lakini ukiangalia hivyo kuna utumiaji wa chumvi kwa wingi, nalo ni tatizo katika sehemu hii ya ulaji. Lakini ukiondoa hilo, tuna changamoto kubwa ya ufanyaji wa mazoezi. Watu wanafanya mazoezi lakini hawajui kile wanachokifanya kipo sahihi, hakipo sahihi. Ndio maana sisi kitengo chetu tunao mwongozo wa ufanyaji wa mazoezi ambao unategemea umri pamoja na umbile lako ulilokuwa nalo au maumbile yako kuwa nayo. Huwezi ukawa na mwili mkubwa ukakimbilia beach moja kwa moja kufanya mazoezi. Mwongozo wetu utakuongoza ni jinsi gani ya kufanya mazoezi, na ndio maana tunatamani hizi gym zetu ziwe na watu maalum wa physical activity ambao wamepata training maalum ili kuweza kuwasaidia wanaoenda kufanya mazoezi katika zile gym.
Kwa upande wetu sisi kama kitengo kinasimamia kusimamia miongozo, kufata miongozo. Kwa hiyo hichi kitabu kitasaidia kupata mtu information sahihi na zile data ambazo zinaweza kupatikana, na vile vile zita kuimprove zile data katika vituo vya afya vya hospitali. Sasa kwa upande wetu sisi tuna mifumo ambayo tayari pia tumeelekeza katika HMS ili data ipatikane kwa wakati. Kwa mfano sasa hivi hivi punde tulifanya mfumo ule wa kupata kutoa maoni kwa jamii baada ya kupata huduma. Kwa hiyo wakitoa maoni kule na information zao zikiingia huko katika HMS, kwa hiyo wizara itajua jinsi gani jamii inapokea huduma na wapi pa kuboresha na wapi pa kukazia zaidi ili huduma ipate huduma, jamii ipate huduma bora. Au kwa sababu data sisi tunaona kama ni namba, lakini ile inatoa taarifa muhimu. Kwa mfano wagonjwa gani wanaongezeka, maradhi gani yanaongezeka. Kwa hiyo wizara itakuwa inajipanga kibajeti, nini wafanye, wasomeshe wafanyakazi wa aina gani, wanunue vifaa vya aina gani, pamoja na madawa ili jamii iweze kufaidika.
Hichi kitabu kinaiweka wizara katika hali ambayo kwamba ukitaka information ya mambo ya afya, basi kitabu hichi hapa kimebeba information zote. Kwa hiyo wafanya research, wanafunzi na wengine ambao wanataka information iliyo sahihi, basi ni vizuri kuitumia hii, na kwa wizara kwamba hichi kitu ni wakifanyie kila mwaka ili watu wapate ile update ya kinachoendelea katika nchi kuhusu mambo ya afya.
Na madhumuni la kuja katika mkutano huu ni kutayarisha tunaita Annual Health Bulletin, ni kitabu cha ukusanyaji wa taarifa za afya. Kitabu hichi kinatusaidia kuona wapi tulipotoka, wapi tupo na baadaye kitu gani cha kufanya. Vile vile katika kutayarisha kitabu hichi tumezikusanya program mbalimbali zikiwemo kitengo cha RCH, kitengo cha HIV, kitengo cha NCD, kitengo cha quality pamoja na wizara wenyewe ambao wanahusika na mambo ya takwimu za afya.
Afya Online TV.